Kwa majina naitwa Latifah Ayoub Mabondo, ni wakili na nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania kama mratibu wa Nyanda za Juu Kusini. Tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu, ili tumekuwa na changamoto ya wanawake wengi kutokushiriki katika nafasi za uongozi kutokana na vikwazo mbalimbali. Lakini sisi kama Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania ambao tumekuwa tukifanya kazi na jamii kwa karibu, tumekuwa tukiona kwamba kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinapelekea wanawake kutokushiriki katika nafasi za uongozi. Na ili tuweze kuona sasa wanawake hao wanaweza kushiriki katika nafasi hizi za uongozi, tulikuwa tunaona kwamba kuna haja kubwa sana ya jamii yetu especially ya wanawake kupatiwa elimu kwenye masuala ya uongozi ili waweze kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia waweze kuwe na mifumo rafiki ambayo inawezesha wanawake kuweza kushiriki katika hizo nafasi za uongozi. Na tukiona kwamba kwa sasa hivi tumejaribu tukifanya kampeni mbalimbali za kupunguza masuala ya ukatili kwa wanawake au ukatili wa kijinsia. Tunapoenda kumkataza mwanamke au kumfanyia au kumwekea kikwazo chochote cha kutokushiriki katika nafasi za uongozi, ni kwamba umemkatili. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na hilo, basi tuendelee kutoa elimu mbalimbali kwenye masuala mazima yanayohusiana na ukatili wa kijinsia ambayo inamnyima haki ya mwanamke kuweza kushiriki katika hizo nafasi. Lakini kuwe na zile program za mentorship program kwa wanawake na vijana ambao ni wanawake, ili kuwajengea uwezo na kuweza kuwasimamia na kuwaonyesha njia vitu gani waweze kuvifanya ili waweze kuwa viongozi bora na waweze kugombania hizo nafasi ambazo zipo. Na iwekwe mifumo rahisi ambayo itawezesha wanawake pia na wao kuweza kushiriki katika hizo nafasi. Tunaona kwamba sheria iko wazi, inasema mtu yote anaweza kushiriki katika kugombea nafasi yoyote ya uongozi ili mradi tu awe na miaka 18 na kuendelea, na kuna nyingine zinamhitaji mtu awe na miaka 21 na kuendelea. Basi kama sheria inavyohitaji, basi watu hawa waruhusiwe kuweza kushiriki kwenye hizo nafasi bila kuangalia jinsia zao, kwamba awe mwanamke au mwanaume. Lakini pia ili swala la rushwa liangaliwe, kwamba kiongozi anaonekana kiongozi pale anapotoa rushwa kwa wananchi ambao wanamchagua. Na ukiangalia kwa jamii yetu, wanawake wengi hawana uwezo huo wa kipato, yani kiuchumi hawako vizuri. Kwa hiyo kuondolewa ile dhana kwamba kiongozi ili aweze kuwa kiongozi basi aweze kutoa rushwa, na kama ikitokea hivyo basi huyu kiongozi ambaye anatoa chochote ili aweze kupata nafasi hiyo, basi kuwe vile vyombo husika viweze kufuatilia na mtu huyu aweze kutolewa katika hizo nafasi, na yule ambaye anaweza kushiriki katika hiyo nafasi ya uongozi basi aweze kushiriki bila kujali ni mwanamke au ni mwanaume.